Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Katika taarifa nyeti kabisa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba zinaeleza kuwa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa msimu huu wanadai madai ya fedha zao za usajili na mishahara. Na moja kwa moja, mmoja ya mawakala wa wachezaji hao ambaye aliahidiwa kupewa dola 700 kwa kumleta Nyambura, lakini mpaka sasa hajapewa fedha hizo, na hata Francis mwenyewe anadai fedha za usajili kiasi kwamba ameamua kwenda zao kwao nchini Kenya katika kipindi hiki cha kalenda ya FIFA. Wachezaji wengine wanaodai ni Jonas Mkude, Gadiel yuko pia Ashraf pamoja na Chama, lakini wengi wanasema kuwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba ndiye kashika funguo za fedha hizo. Sasa inawezekana mtendaji mkuu mpya wa Simba ameamua kupunguza matumizi ya klabu kama ambavyo Azam walifanya. Katika kuzidi kupekuapekua na kuchimbua suala hili, tumeweza kuona kuwa CEO wa klabu ya Simba Crescentius Magori yeye mwenyewe ameweza kukanusha taarifa hizo ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii kuwa baadhi ya wachezaji wa timu hiyo kugoma. Na taarifa ambazo zilisambaa awali zilieleza kuwa baadhi ya wachezaji wa Simba wamegoma na sababu zikitajwa kuwa wanaidai fedha timu ya Simba ikiwemo fedha zao za usajili. Na kufuatia sasa kusambaa kwa taarifa hiyo ikiwemo kupitia kituo kimoja cha redio hapa nchini, Magoli ameibuka na kusema atalifikisha suala hilo katika vyombo vya sheria kwa kuwa linaizalilisha klabu. Na taarifa imesema kuwa Magoli atafika katika vyombo vya sheria ikiwemo kushitaki chombo kilichohusika na kusambaza taarifa hizo ambazo si za kweli. Nasi tumekujuza hayo ambayo yaliweza kujiri juu ya tetesi ambayo ilikuwa ikisambaa kuwa wachezaji wa Simba baadhi yao wamegoma wakidai Simba fedha zao za usajili. Tukiweka pembeni sakata hilo, mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba wamepanga kwenda nchini Burundi kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir, na Simba inayofundishwa na Mbelgiji Patrick Aussems hivi sasa inaongoza kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 12 ikicheza michezo yake yote minne, na ligi inatarajiwa kupumzika kwa siku chache kupisha maandalizi ya timu ya taifa Taifa Star inayojiandaa na mchezo wake wa kufuzu CHAN dhidi ya Sudan. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kutolewa Jumatatu na kuthibitishwa na meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Rweyemamu, kocha ndiye aliyependekeza kucheza michezo miwili ya kirafiki kabla ya kurejea hapa nchini Tanzania kucheza na Azam katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia.
Kwa mara nyingine tena, Babu Pea and Baba Rungu Rally Team wanakuletea Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019. Hapa utashuhudia mbwembwe, ufundi na manjonjo ya kila aina toka kwa waendesha pikipiki wa kitaifa na kimataifa. Ni pale pale pa siku zote, viwanja vya Lucky Lucky Kisongo Arusha. Mashindano ya mwaka huu ni kampeni maalum ya Endesha kwa Salama. Tunasema helmet, maisha bomba. Zawadi mbalimbali zitatolewa ikiwamo pesa taslim, vikombe pamoja na medali. Kwa maelezo zaidi na kujisajili, piga simu nambari 0784521990 au 0784122441. Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019 inakujia kwa hisani kubwa ya Azam TV, Honey Guide Foundation, Brayban International School, King Lion Investment, Cocorico Club and Lounge, Mgonja Sports Center, The Orange Media, Tanga General, Cool Print na Kismati Advert Media.